Wangetamani kukisikia na wangetamani pia kukiona.
Okay.
Kwa sababu ukitengeneza msingi mzuri unajenga nyumba imara huko baadaye. Karim Diawi ni moja kati ya wachezaji wazuri sana.
Yeah.
Tunaona anakipiga timu ya taifa Mauritania. Amekuwa akicheza namba nyingi, anaweza kucheza kama namba 3, anaweza kucheza kama namba 6, anaweza kucheza kama namba 8, na kuna wakati anatumika hata kama winga ya kushoto.
Yeah.
Kuna wakati kocha anatengeneza mfumo ambao anatengeneza, tunasema ana fuse winga, yani winga zinaingia kuingia katikati kuongeza nguvu. Kwa hiyo yeye huko ana uwezo mzuri wa kuoverlap, ni kama vile ambavyo Mohamed Hussein Zimbwe anacheza. Kwa hiyo ukiwa na mtu kama Diawi, maana yake una uhakika wa mbadala wa namba nyingi.
Yeah, okay.
Una mbadala wa namba 3 kwa Zimbwe kwenye ubora ule ule, una mbadala wa namba 6 anayocheza Kagoma kwenye ubora ule ule, ikiwezekana hata zaidi ya pale, na una mbadala wa namba 8 anayocheza Ngoma kwenye ubora ule ama hata zaidi ya hapo, na pia una mbadala wa wingi ya kushoto.
Okay. Okay.
Maana yake ni kwamba unaongeza machaguo katika uwanja na unaongeza pia mapana ya uwanja, kwa maana unaweza kumtumia katika namna yoyote ambayo inakupendeza.
Sawa.
Kwa hiyo kwa Simba kufikiria kumnyakua mchezaji huyu kutoka Al Ahly Omdurman, ni kijana wa miaka 26, maana yake tunasema yuko kwenye maturity age, hayuko kwenye umri wa kitoto, foolish age, hayuko kwenye umri wa kukua kisoka.
Okay. Okay.
Huyu ni mchezaji ameshakomaa, ameshakuwa kisoka, ni mtu anakuja kwenye ushindani. Na wanasema mchezaji mzuri hahitaji kupewa muda kuonyesha uzuri wake, anahitaji kupewa mpira na uwanja, kwa sababu mpira na uwanja ndio vitendea kazi vyake ukijumlisha na viungo vyake vya mwili.
Okay. E bana, mambo vipi mtazamaji? Karibu na karibu tena tupige story. Sisi bwana bado tupo maeneo ya Sabasaba na tupo kwenye banda namba E40 ambapo ndipo wanapatikana Banko. Njoo upate godoro lako, njoo uenjoy ili usingizi wako uwe bora zaidi. Tuko naye Dr. Bravo hapa, tunakwenda kupiga naye story, lakini story kubwa bwana ni kuhusiana na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, wanaendelea kukiboresha kikosi chao kwa hali na mali. Yaani Simba sasa unaweza kusema kwamba unyonge bas. Dr. Bravo, uko vizuri?
Niko vizuri kabisa kama kawa yani.
Uzima upo? Bwana Kadim Diawi ndio amefanya tumzungumze nyakati hizi.
Yeah.
Kadim Diawi ni kiungo na taarifa zinaelezwa kwamba tayari ameshawasili kwenye ardhi ya Tanzania. Kinachosubiriwa ni kufanya ile deal done ili mambo yawe vizuri.
Yes.
Tunataka utufahamishe vizuri Karim Diawi ni nani na namna gani unamuelewa ili Watanzania na wasio wa Tanzania ambao wote wanaishabikia klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wamuelewe wanahusishwa na mchezaji wa aina gani?
Kwanza niwaambie wana Msimbazi kwamba kumekucha.
Yeah.
Kile tulichokuwa tunakisema siku zote naona sasa kinafanywa kazi kwa vitendo. Viongozi wameanza kuwa wasikivu, wameanza kuelewa kwamba wanaoisema Simba kwenye mrengo ambao wao hauwafurahishi ndio wanaowatakia mema kuliko wale wanaowasema katika namna ambayo inawafurahisha, kwa maana ya kuwasifia.
Yeah. Wanaowasifia. Yeah.
Hiki ndicho ambacho wana Msimbazi wangetamani kukisikia na wangetamani pia kukiona.
Okay.
Kwa sababu ukitengeneza msingi mzuri unajenga nyumba imara huko baadaye. Karim Diawi ni moja kati ya wachezaji wazuri sana.
Yeah.
Tunaona anakipiga timu ya taifa Mauritania. Amekuwa akicheza namba nyingi, anaweza kucheza kama namba 3, anaweza kucheza kama namba 6, anaweza kucheza kama namba 8, na kuna wakati anatumika hata kama winga ya kushoto.
Yeah.
Kuna wakati kocha anatengeneza mfumo ambao anatengeneza, tunasema ana fuse winga, yani winga zinaingia kuingia katikati kuongeza nguvu. Kwa hiyo yeye huko ana uwezo mzuri wa kuoverlap, ni kama vile ambavyo Mohamed Hussein Zimbwe anacheza. Kwa hiyo ukiwa na mtu kama Diawi, maana yake una uhakika wa mbadala wa namba nyingi.
Yeah, okay.
Una mbadala wa namba 3 kwa Zimbwe kwenye ubora ule ule, una mbadala wa namba 6 anayocheza Kagoma kwenye ubora ule ule, ikiwezekana hata zaidi ya pale, na una mbadala wa namba 8 anayocheza Ngoma kwenye ubora ule ama hata zaidi ya hapo, na pia una mbadala wa wingi ya kushoto.
Okay. Okay.
Maana yake ni kwamba unaongeza machaguo katika uwanja na unaongeza pia mapana ya uwanja, kwa maana unaweza kumtumia katika namna yoyote ambayo inakupendeza.
Sawa.
Kwa hiyo kwa Simba kufikiria kumnyakua mchezaji huyu kutoka Al Ahly Omdurman, ni kijana wa miaka 26, maana yake tunasema yuko kwenye maturity age, hayuko kwenye umri wa kitoto, foolish age, hayuko kwenye umri wa kukua kisoka.
Okay. Okay.
Huyu ni mchezaji ameshakomaa, ameshakuwa kisoka, ni mtu anakuja kwenye ushindani. Na wanasema mchezaji mzuri hahitaji kupewa muda kuonyesha uzuri wake, anahitaji kupewa mpira na uwanja, kwa sababu mpira na uwanja ndio vitendea kazi vyake ukijumlisha na viungo vyake vya mwili.
Okay.
Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba Kadawi anakuja Simba kuja kuleta impact, anakuja kuonyesha kile ambacho yuko nacho toka kule aliko mpaka sasa hivi, lakini pia anakuja kuboresha kikosi kizima cha Simba.
Yeah. Karim Diawi, ukitazama kwa wachezaji ambao wamecheza kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara Kwenye viwango bora. Unaweza kumfananisha labda na kiungo gani Karim Diawi, au aina yake ya uchezaji ni ngumu sana kuitafsiri kwa wachezaji ambao wamecheza na wanaendelea kucheza kwenye ligi yetu?
Unajua Karim Diawi kiasili ni Msenegali ambaye alichagua taifa la Mauritania kwa sababu za kifamilia na sababu zake binafsi. Kwa hiyo anacheza national team ya Mauritania, na kama unavyojua wa Senegali kiasili ni wachezaji ambao wanapenda mpira wa kutumia nguvu, lakini pia mpira wa kasi, lakini pia mpira wa kumiliki.
Okay.
Kwa hiyo mara nyingi ukimwangalia Mohamed Hussein namna anavyocheza, Mohamed Hussein Zimbwe namna anavyocheza mpira, unaweza ukawa unapata picha ya Kadawi anafananaje, kwa sababu ni watu ambao wanashabihiana katika vitu vingi sana.
Yeah.
Na kwa maana hiyo ndio maana nimesema toka mapema kwamba Simba wakifanya hiki ambacho kweli kinasemwa na kikikamilika, kwa sababu tunajua Kadawi yuko Dar es Salaam.
Yeah.
Yuko Dar es Salaam na za ndani kabisa. Leo asubuhi ameonekana maeneo ya ofisi fulani za kigogo fulani ambaye ana unasaba na Simba. Kwa hiyo inawezekana wakati wowote tukasikia deal done na maisha yataendelea. Kwa hiyo tunachoamini ni kwamba Simba hawatapoteza hii nafasi.
Okay.
Si rahisi sana kumsajili mchezaji kutoka Al Hilal kumleta Simba kwa maana ya daraja lililopo Al Hilal na daraja walilopo Simba, lakini pia uwezo wa kumaccommodate mchezaji kati ya Al Hilal na Simba.
Yes.
Tumshukuru Mungu sasa hivi kwamba mazingira ya Al Hilal ya kutocheza ligi kwao, wanakwenda kucheza ligi Mauritania, na jiografia ya mazingira jinsi ilivyo, vita ndio vitu ambavyo vinapelekea wachezaji wanaanza ku opt out, wanaanza kufikiria kwenda kucheza timu zingine.
Yeah.
Unaona kama Ngoma Sinsiale alipoona tu kwamba Sudani sio salama, akaomba kuondoka akaja kujiunga na Simba, na leo Diawi tunaona naye anafuata njia ile ile.
Yeah, okay.
Tunaamini hii ndio nafasi pekee ambayo mataifa mengine tunayo kuweza kutumia wachezaji, kwa sababu wachezaji pia wanapenda mazingira salama.
Ndio.
Kuwepo kwao Tanzania kwamba ni sehemu salama, ni sehemu rafiki, kwa hiyo inaweza ikavutia wachezaji zaidi kuweza kuja kucheza mpira Tanzania.
Kwa mujibu wa taarifa na vyanzo mbalimbali ambavyo uko navyo, Karim Diawi anaweza kusajiliwa kwa asilimia ngapi? Uwezekano upo, kwa sababu mchezaji kuja kwenye ardhi ya Tanzania jambo moja, kuja kuzungumza na timu jambo mbili, kwa sababu Simba ni miongoni mwa timu ambayo inasifika sana kwenye mawasiliano. Unajua hata juzi ile niliposti tetesi ya Simba kwamba Simba wameanza mazungumzo na Diawi. Kuna mtu aka comment pale chini baada ya kusema kwamba Simba ameanza mawasiliano Diawi, akasema bwana, Simba kwa mawasiliano wako vizuri sana. Yaani, lakini kwenye kusajili ni changamoto. Ndio maana tunataka tusikie kwenye vyanzo vyako kuna asilimia ngapi labda ya dili hili kutimia, kwa sababu Simba sasa ni kama wanasifika sana kwenye mawasiliano kuliko kusainisha wachezaji. Kwenye mawasiliano kila mchezaji, na nilikuwa nazungumza na moja ya malegend kwenye uchambuzi wa mpira, aliniambia hata wachezaji ambao unaona mastaa wa Young Africans wengi Simba walianza nao mawasiliano, alafu Yanga wanaenda wanawasajili. Kwa hiyo Simba wamekuwa kama mabingwa wa mawasiliano, lakini sio mabingwa kwenye kuwasainisha wachezaji, na ndio maana wanapata wachezaji ambao sio wazuri, kwa sababu wale wachezaji ambao wanakuwa chaguo la kwanza wanaishia kufanya nao mawasiliano.
Unajua wachezaji wako madaraja. Kuna wachezaji wa daraja A, viwango vya gharama za usajili zinaeleweka.
Yes.
Kuna wa daraja B, viwango vinaeleweka, wa daraja C, daraja D, wako kwenye kategori hizo.
Okay.
Kwa hiyo kuona Simba mwanzo walikuwa wanafanya mawasiliano alafu wanafanya tunasema open communication, mawasiliano ya nje, of which ilikuwa ni rahisi watu wengine kuona kwamba nini wanafanya na kuweza kuhijack deal.
Yeah. Yeah.
Ukiangalia sehemu ya wachezaji wengi ambao wako Yanga ni deals ambazo Simba ndio walianza nazo.
Yeah.
Na sio Yanga tu, hata Azam, deals ambazo Simba walianza nazo, lakini kwa sababu za kiuchumi walishindwa kufikia mwafaka na wachezaji hao na wakaamua kwenda timu zingine.
Okay. Yeah.
Lakini sasa hivi nikuhakikishie, ukiona Simba wana tetesi ambazo utazisikia zinahusishwa nazo kwa kiasi kikubwa, ujue kabisa mpaka wakati tetesi zinakufikia wewe tayari kuna asilimia 75 mpaka asilimia 80 ili jambo kufanikiwa. Kwa hiyo siamini kama Simba wako tena tayari kupoteza nafasi za kuwa na wachezaji walio wazuri ili wapate matokeo mazuri kwa sababu zozote zile pale.
Yeah.
What I believe ni kwamba watashikamana pamoja, mzigo uko mezani, wa Simba sasa hivi wana pesa, tunajua wameshika nafasi ya pili kwenye Confederation Cup, tunaamini wana mzigo.
Yeah.
Ligi kuu huku wameshika nafasi ya pili, tunaamini wana mzigo na vyanzo vyao vingine vya mapato. What we believe ni kwamba Simba inakwenda kufanya mabadiliko chanya sana kwenye benchi lake la ufundi, lakini pamoja na kwenye timu yake kwa ujumla ili kuweza kujipatia matokeo mazuri.
Yote kwa yote kwako Dr. Bravo, ni usajili wa aina gani kama utatimia kwa 100% kwako ni big yes, kwa sababu tumeuchambua vizuri sana, lakini sijasikia ukiupongeza huo usajili. Kwa hiyo nataka nifahamu kama usajili hii utatimia, Simba watakuwa wana asilimia ngapi za kufanikiwa kwa mchezaji huyu kijana mwenye umri wa miaka 26, kama nitakuwa niko sahihi?
Unajua kusajili mchezaji ni jambo moja. Anaweza kuwa mchezaji mzuri lakini asiingie kwenye mfumo.
Okay.
Anaweza kuwa mchezaji mzuri mazingira yakamkataa. Tunasema when other factors remain constant.
Okay.
Kama kila kitu kikiwa kama kilivyo, kwamba mchezaji ana utimamu wake wa kimwili na kiakili, mchezaji ana mazingira bora ya kufanyia kazi na mchezaji ana utayari wa kufanya kazi.
Yeah.
Naamini kabisa hii ni moja kati ya sajili bora kabisa ambazo Simba wameanza nazo kwa msimu huu.